Jamani, kurahisisha haraka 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 haraka. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi, tukiachana na wageni rasmi, kwenye kipande cha ulinzi na usalama kimepita? Kama kimepita ndo tunasema kimepita. Kuna mkono hapa, ndio mama.
Naomba kumuuliza Mheshimiwa Mwenyekiti swali juu ya ulinzi. Ana uhakika kabisa kwamba walinzi wanapata mshahara wao kwa wakati, jinsi yani makusanyo yanaenda sawa? Tunaomba tueleze vizuri juu ya hilo. Asante.
Hatuna pesa tunayodaiwa na walinzi, wanalipwa kwa wakati na kiasi kilichopangwa ndo wanacholipwa. Asante.
Kwenye vitu wangu wa mashina kwa kupita kukusanya fedha za wananchi, najua mnapata kero, mnapata changamoto, lakini tunavyokaa kwa usalama na ulinzi unaimarika, sidhani kama kunakuwa na kero za kuibiwa kwenu wala kwangu. Asanteni sana. Usafi wa mazingira, kuna mtu yoyote anahoja kwenye usafi wa mazingira? Halmashauri kuu, wenye viti wa jumuiya pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu, wote nyinyi ndio halmashauri kuu mnaipokea utekelezaji wa ilani. Kwenye kipengele cha mazingira tunaondoka. Kuna mtu yoyote anahoja? Ndio, mwenyeji Jokolo, peleka maiki.
Mwenyekiti, usafi unafanyika, lakini baadhi nyingine tunapata tabu sana, kuanzia barabara ya kwenda dampo na pembeni mwa wananchi, pembeni ya barabara ile tunateseka sana, tunaonekana kama sisi hatuna maana. Na kama ikiwezekana, mwenyekiti, utembee kule uone hali halisi ilivyo. Kwanza hizi mvua zinazonyesha ni aibu kubwa, tunashindwa kula, tunashindwa kulala, lakini tutafanyaje? Ndio petu sasa, itatusaidiaje au itakuwa?
Asante mwenyekiti. Changamoto iliyokuwa kule dampo kwenye ile barabara, wananchi hawajitokezi kufanya usafi. Meneja wa dampo anajitahidi sana, huwa anatoa zaidi ya askari 60 mpaka 70 kuja kufanya usafi na kila Jumamosi. Na nikitoa taarifa kwamba Jumamosi tunakuja kufanya usafi, dampo manager anatoa vijana wengi sana, lakini wananchi hawafiki kushiriki zoezi la usafi. Hiyo ndio changamoto kubwa inayosababisha hilo, na mpaka tulishafanya, mwenyekiti, kama unakumbuka, nilikuletea orodha ya majina ambayo ameandika mjumbe ya wale watu kimsingi ambao hawafanyi usafi, hawajitokezi. Kwa changamoto iliyokuwa kule ni wananchi wakazi wa shina namba 11 hawajitokezi kufanya usafi wa mazingira.
Mheshimiwa Katibu Kata na viongozi tuliokuwa hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tawi, kamati ya siasa ya tawi, sekretarieti ya tawi, tunaomba tutambue mtaa wa Mustafa una vivuko vitatu. Vivuko hivi vimekuwa na changamoto tokea tuvipokee. Kamati ya siasa ilitembelea vivuko hivi ya kata, kamati ya siasa ya tawi pia ilitembelea vivuko hivi vya mtaa wa Mustafa. Mimi niwaombe na pia nitakwenda kuomba wajumbe wenzangu wa kamati ya maendeleo ya kata, fedha iliyotolewa tumalize vivuko viwili kwa haraka mno, kivuko cha kwa Beti Tarimo na kivuko cha kwa Rehema Madenge, fedha iliyotolewa. Niombe baraka ya halmashauri kuu ya tawi mnikubalie kwa pamoja kumaliza vivuko hivi kwanza viwili kabla ya vitatu, kwa kuwa hela tuliotengewa haitaweza kutosha bajeti ya vivuko vitatu. CCM oye! Mmenipokelea mjanipokelea? Sauti bado tujasikia. Halmashauri kuu tumepokea tujapokea? Nawashukuru sana kwa umalizaji hivyo, nakwenda kuomba turufu hii kwenye kikao cha kamati ya maendeleo, na bahati nzuri wajumbe wangu hapa wenye viti wa serikali za mitaa wapo, ndio wajumbe, kwa maana ni kwamba wataniunga mkono kwenye kumalizia vivuko viwili. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, Mheshimiwa Katibu Kata na viongozi, ofisi ya serikali ya mtaa kwa kushirikiana na jumuiya zake na chama na wenyeviti wa mashina, tunaendelea na zoezi hili, lakini tukuthibitishie liko daftari la kudumu la uboreshaji linaloendelea kwenye mtaa wetu, bado tunaendelea kuwahamasisha watu. Alikadhalika jana wako vijana wapatao 6 walikwenda kujiandikisha, kidogo walirudishwa kwa kutokana na muda umekwenda. Nilifanya kidogo kuzozana na mama maendeleo. Katibu kata, zoezi hili ni la kwako, tunakuomba uzungumze na afisa mtendaji wa kata, ajaribu kumwelewesha afisa maendeleo wa kata. Tuko kwenye kuwabembeleza wapiga kura, kama tuko kwenye kuwabembeleza wapiga kura, na yeye pia anatakiwa aendelee kutubeba, asiweke mikazo sana. Akiweka mikazo, vijana wakihamasishwa, akienda kuwatolea mtutu wa bunduki, wanarudi kesho kuwapata, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo zoezi hili liko kwako.
Kuombe sana tena sana tena sana, mama maendeleo asikaze sana, alegeze kidogo ili mambo mengine yaendelee. CCM oye! Zoezi la uhakiki wa majengo, jambo hilo linaendelea vizuri, mengineyo yamezungumzwa. Swala la urasimishaji katibu kata na kamati ya siasa ya kata, tunaomba hili nalo ulipokee, uende ukatusaidie. Changamoto hii iko sasa miaka 8 kwenye mtaa wa Mustafa. Zoezi hili la urasimishaji mwenyekiti wake alikuwa Mheshimiwa katibu kata, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Pugu, katibu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Pugu, viongozi na wenyeviti wa serikali za mitaa, halmashauri kuu ya tawi, leo tunacho kidogo cha kuwakabidhi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la kwa Mustafa. Tumenunua viti 10 hivi, tutavikabidhi kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata hii tawi hili la kwa Mustafa. Lakini tumenunua feni hii pia itakwenda kufungwa kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la kwa Mustafa. Lakini tumemchukulia katibu tawi limu hili moja. Tunaamini tunakwenda kwenye uchaguzi, atapata maelekezo mengi ya katibu kata, kuitisha vikao vya halmashauri kuu, kamati za siasa, kuna mahudhurio. Naamini mara nyingi huwa anapata tabu kuandika, kwa hiyo atalitumia limu na karatasi 500 mpaka pale itakapoisha. Bado uongozi wa serikali ya mtaa utaendelea kukilea chama na kutoa msaada. Lakini tutamkabidhi na faili hili. Anapokea miktasari mingi, maelekezo ya chama kutoka katibu kata. Tunamuona wakati tunakwenda tawini, ana kitabu chake, anahangaika, anatafuta huku na huku. Kwa hiyo miktasari yake ataitunza kwenye faili hili. Mheshimiwa katibu kata, tumechukua viti 10 hivi, tunapata tabu kukaa sana kwenye tawi letu. Viti vyetu hatuna viti, tunatumia mabenchi. Wakati mwingine wanaweza wakaitwa wajumbe watatu ama kikao cha kamati ya siasa wako wajumbe 9, lakini wanapata shida kukaa. Viti hivi si mali yangu, viti hivi si mali ya mtaa, isipokuwa uongozi wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na afisa mtendaji wetu Bi Jacqueline Robinson Mfugale, leo tunakabidhi kwenye kamati ya siasa ya tawi, na viti hivi ni mali ya Chama cha Mapinduzi kinachotokana na uwekwaji wa viongozi wa serikali kwenye mtaa huu wa kwa Mustafa. Kwa hiyo atakayemaliza muda wake viti hivi ataviacha. Viongozi watakaokuja watavitumia, wakimaliza muda wao viti hivi wataviacha, feni hiyo wataviacha. Vitu hivi ni mali ya Chama cha Mapinduzi vilivyotokana na uongozi wa serikali ya mtaa chini ya kiliofu wake ndugu Fikiri Rajab Rajab Selemani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunaomba tukabidhi viti hivi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la kwa Mustafa. Ameamua kuunga jitihada za kutoa mchango wa fundi wa kwenda kufunga feni pale ofisini. Kwa hiyo ndugu yangu Fahadi Mlali, nimkaribishe sasa muone katibu tawi atatoa hicho kiasi chake cha fedha. Kesho feni ile ndugu Sudi Saidi Mfupa ipepee, tukikukuta pale tusikukute na jasho. Tukimkuta mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na kamati yake ya utekelezaji tusimkute na jasho. Tukimkuta mwenyekiti wa UWT tusimkute na jasho. Tukimkuta mwenyekiti wa umoja wa vijana tusimkute na jasho. Mimi ninaamini kutokana kwangu mimi mlinipambania. Naamini kunileta hapa mlikuja kunitesti. Sasa mimi na kamati yangu ya mtaa lazima tukikithamini chama, lazima tukikumbuke chama. Chama hatuwezi kukikumbuka mwishoni wa kumaliza muda wetu sasa hivi, hapana. Kwa hiyo mimi niwaombe tena sana tena sana, leo tumeandaa chakula, tutashiriki wote, lakini tarehe 31 mwezi huu tunakwenda kufanya mkutano mkuu wa wananchi. Tunatarajia mategemeo yetu, labda itokee vingine, mategemeo yetu mgeni rasmi atakuwa ni DC wa wilaya ya Ilala ndugu Edward Mpogolo. Mkuu wa wilaya ndio atakuwa mgeni rasmi. Maana nilikuwa naye kwenye uzungukaji wa dampo, kwenye kumuonesha kero zinazonisababisha, nikamwambia mkutano mkuu wa wananchi, akaniambia nivushe, ilikuwa ni tarehe 24, akaniomba nivushe tarehe 31, sababu tarehe 24 ana jambo, tarehe 31 tutakuwa nao. Kwa hiyo tunatarajia kufanya mkutano mkuu mkubwa wa wananchi, tutakwenda kuthibitisha kamati, tutakwenda kuunda kamati, tutakwenda kuzungumza mambo mengi, Tunayokwenda kuyafanya ndani ya mtaa huu wa Mustafa. Kikubwa mno ni ushirikiano, kama vile maelekezo ya chama kinachosema usiende kwenye mkutano kwanza, ni lazima urudi kwenye halmashauri kuu usome utekelezaji wa ilani ukubaliwe, ndio uende kwenye mkutano mkuu wa wananchi. Mustafa oye! Mwisho, tumeandaa chakula. Chakula kile tunatarajia wote tuliokuwa hapa tutakula chakula. Lakini baada ya hapa nitarudisha maiki kwa viongozi wa chama kama wanaye mazungumzo. Lakini yupo mjumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi tawi hili ndugu Mtimali, naye ameomba kuzungumza, lakini hiyo ni miliki ya mwenyekiti wa chama.
Kipekee nipende kuwashukuru wote ambao mko mahali hapa, na mimi napenda kutumia fursa hii kuwajulisha wote ambao mko hapa. Najua mnafahamu, lakini ningeomba pia kwa sababu najua nyinyi katika nafasi zenu mbalimbali mnaweza mkatusaidia juu ya zoezi ambalo linaendelea la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Hayo ndio maagizo, na mimi pia kwa sababu niko mahali hapa pia naomba nitumie fursa hiyo kuzungumza na nyinyi wote. Kuna viongozi kutoka Umoja wa Vijana, kuna viongozi kutoka wanawake, Umoja wa UWT, viongozi mbalimbali wote najua mtanisaidia kuhamasisha maeneo ambayo mnatokea. Tunao wajumbe wa mashina. Jamani, chonde chonde katika siku ambazo zimebaki, naomba tushirikiane na serikali ya mtaa katika kuhakikisha kuhimiza watu na kuwapa elimu ambayo ufahamu juu ya zoezi ambalo linaendelea la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Lakini mbali na hapo, tumebandika majina ya wale ambao tayari walikwisha kujiandikisha awali, na sasa unaweza ukapita pale ukaangalia jina lako. Kama umepita umeangalia hujaliona, mimi naweza nikakusaidia vizuri kabisa mpaka ukaliona jina lako. Majina yote yapo. Kuna yale ambayo yako sahihi na kuna yale ambayo yana changamoto na wameelezea pale changamoto yake ni nini. Asanteni sana, ni hayo ni yangu machache ambayo nitamani kusema na nyinyi.
Huyu mnayemuona katibu kata ndio baba yangu mzazi. Nisahau kumtambulisha. Cheo chake ni katibu kata, lakini mimi ndio mtoto wake. Lakini mimi nilifanya naye kazi, nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, nilikuwa mjumbe wa kamati ya usalama na maadili ya kata. Ilitakiwa nafasi yangu niende nikahitimishe 2027. Lakini nimedrop, nimerudi chini kuongoza mtaa. Kwa hiyo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi tawi na kata, lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi. Vyeo vile nimeviacha, kwa hiyo huyu ni mzee wangu, mumsamini. Kuna siku mnaweza mkamkuta saa 8 za usiku huko tena, mjue kwamba huyu bwana ni babake na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. CCM oye!
Pekee kabisa kwa niaba ya kamati ya siasa ya tawi, halmashauri kuu, mimi nikiwa kama mjumbe wa miongoni mwao, nina mambo machache kuzungumza juu ya alfa hii tulioshiriki leo. Kipekee kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukulisha salama, lakini kubwa zaidi ni kitendo cha mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wake kwa hiki mlichokifanya. Kwa sisi ni kikubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini niwaombe na nishukuru kwa maana hadha tulikuwa tunaipata ofisi ya CCM ya tawi tunaijua sisi. Mpaka inafika hatua vikao tunafanyia nje kwa sababu ya joto, mabenchi mpaka tunabinuka. Sasa tumepata viti 10 bora, yanaitwa viti vya makochi. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Na ikiwapendeza muweke na friji ndogo tupate vinywaji baridi. Basi nikiongea kwa niaba ya hao watu niongee vitu vifuatavyo viwili. Cha kwanza, kikao hiki ni cha ndani. Wote hapa ni CCM. Ukiwa na jambo lako lizungumze hapa, tutakushangaa sana tarehe 30 unanyosha mkono unazungumza kati hapo ulikuwepo. Tutakushangaa sana. Tutakuona sio mwenzetu. Imesomwa ilani na hizi kopi zimesambazwa. Hujaelewa uliza. Ili siku ile mtu akiuliza, hata wewe ukipewa mic unaweza ukamjibu. Kwenye uongozi hawa wanatuwakilisha sisi. Na hii ni vijiti. Leo yuko Timbwa na wenzie, kesho anakuja Kasimu na wenzie, atakuja Joseph na wenzie, ndio tunavyofanya. Kwa hiyo tuwasupport hawa watu. Na hawa watu wakifanya jambo zuri, sisi ndio tunafarijika. Tunaonekana hatujakosea. Hawa wakivurunda, sisi ndio tunakuwa wanyonge, tunakaa tumekosea. Kwa hiyo kila mtu hapa Kwenye moyo wake aseme tumefanikiwa. Na hiyo tarehe 30 tuende tukiwa vifua mbele, tusiwe wanyonge. Mambo ni mengi na ni mazuri. Tukija kwenye ulinzi, kuna mtu hapa aliuliza mjumbe kwamba wanalipweje na inakuweje, au kuna madeni, na nashukuru mwenyekiti kajibu na mwakilishi wa walinzi kajibu. Mimi ni katibu wake katika swala hilo la ulinzi, na katibu manake ni mtendaji mkuu katika eneo hilo. Niwaambie tu, fedha inayopatikana ndiyo inayolipwa. Kwa hiyo vile tunavyokusanya sana ndio fedha ina, na hamna fix. Hiyo ni amount ambayo imewekwa kama ni target, lakini ikiwa nyingi inazidi, itazidi hapo. Kwa hiyo tuendelee kukusanya fedha, na nashukuru baada ya kurudishiwa wajumbe hali imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tuendelee kukusanya, na niwaambie tu wajumbe, Mungu awabariki sana. Yaani hii mara hii mwezi wa 4 huu mimi nilishiriki katika mchakato wa ugawaji wa fedha, nilishiriki mpaka saa 4 usiku tulikuwa pale. Mmefanya vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi naamini mnachokipata na mnachokifanya ni kidogo sana kuliko mnachokifanya. Najua mnafanya kwa ajili ya passion. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini kingine, wanasema ukiona dada yako anaolewa, anataka kuolewa, we kaka mpaka uje kupata taarifa ujue ndoa inakaribia. Sisi viongozi nyie, mambo mengi ambayo yanahusu nyie tunapata sisi kwanza kabla yenu nyie, kwa sababu nyie ndio walengwa. Ndugu zangu wa CCM, sasa hivi mwenyekiti wa mtaa kwa Mustafa ni Fikiri Rajab Rajab, na wajumbe ni hawa kwa miaka 5. Kwa hiyo tukipenda inatakiwa tuwaunge mkono, tusipopenda tuwaunge mkono. No way out mpaka ifike miaka 5. Ukiona mtu anatoka chumbani kwa mama yako, kwa wakati huo huyo ndio baba yako. Naeleweka? Yaani huyo ni baba yako, awe mdogo awe mkubwa, ni baba yako kwa kipindi hicho. Kwa sasa hivi baba yetu ni Fikiri Rajab Rajab kwa miaka 5. Kuna watu bado hawaamini. Huu mwezi wa 6 sasa hivi ndio wa 7. Kwa hiyo mimi ningeomba tu tuungane, tumuunge mkono, na haya mafanikio yake ni wewe, sio yeye. Yaani akifanya bora, jipige kifua, ni wewe ndio unafanya bora. Ukikosea wewe, hawa hawafanyi kazi yoyote. Yaani kila mjumbe hapa akikosea, hawa hawezi kuja hapa mbele wakanunua vitu, hawana uwezo huo. Kwa hiyo hawa wakifanikiwa, wewe ndio jipongeze. Tumeelewana eh? Mwisho, kama katika haya maoni, hii ni draft imeandikwa, inaweza ikaboreshwa, sio msaafu, sio Biblia. Ukahisi kuna kitu kinatakiwa kiongezwe, waone hao. Ukahisi kuna kitu kinatakiwa kiboreshwe, waone hao. Kwa hiyo usikae kimya, zungumza. Tukizungumza ndo tunajenga. Ukikaa na vitu kwenye moyo hatujengi. Basi mimi nishukuru sana mwenyekiti na maandalizi ya kikao hiko cha kikubwa hiko ambao mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya, usha confirm. Basi Mungu akubariki sana na wajumbe wote ambao wenye vitu serikali za mtaa mliokuja, Mungu awabariki sana. Najua mna mambo yenu mengi mmeacha, lakini mmekuja kumuunga mkono mwenzenu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana wa kata hii ya Pugu, katibu wa vijana wa kata, mwenyekiti wa serikali za mitaa mliokuwepo hapa, mwenyekiti wa CCM wa tawi hili, nami niungane na wanachama wenzangu wa kwa Mustafa. Kwanza na mimi ni mwanachama kwenye tawi hili, lakini ni mtu ambaye nilitokana na mtendaji kwenye tawi hili. Nilikuwa katibu tawi, baada ya kutoka hapa miaka 10 nikawa katibu mwenezi, hivi sasa ndio katibu kata. Nimemwachia huyu ndugu yangu kwenye hili tawi. Lakini mimi nifarijike kwanza kwa uongozi wetu wa serikali ya mtaa kwa kuacha alama ambayo itasomeka milele kwa milele, kwa sababu sisi viongozi tutapita, lakini kila atayokuja vile vitu vilivyotolewa atavikuta. Kwa hiyo ataambiwa huu ni uongozi wa awamu fulani. Nasi tusiishie serikali ya mtaa kwa Mustafa kupitia kikao hichi, kwa sababu wenzenu wamepata bahati, wamenialika. Hivyo vikao vingine mimi sipati bahati ya kuja kwa sababu mambo ni mengi. Niwaagize wenye viti wenzangu wa serikali za mitaa, kitu ambacho kinatolewa kipaumbele kwenye chama ni kiongozi anayofanya kazi ya kuacha alama kama hii. Sasa mwende huko nanyi mkafanye mchakato ili muache alama, tupunguze manunguniko na wana CCM kwenye vikao. Wenye viti wanakula wao, wametufanyia nini? Lakini hata ukiwapa kiti kimoja, si ndio uwezo wako? Kwani wewe pale kuna mapato unayoingiza?
Hata kama yapo kwa siri yako, lakini wape hata viti viwili, ndio uwezo wako. Hilo moja. Niwashukuru sana viongozi wa serikali ya mtaa kwa Mustafa kwa kuliona hili, mmeanza kujivua gamba mapema. Mimi sisemi mitano tena, lakini ikifika miaka 5 wananchi sisi tutafikiria, maana hatuwezi kusema mitano tena, sisi tutafikiria. Maana msinukuu vibaya. Maana kuna kawaida ya kusema kwamba labda katibu kata kwa sababu yule mwanawe kaanza kumpigia debe. Hapana, tutafikiria. Lakini mwenyekiti, ulizungumzia swala la vivuko, nami niungane na kama mlivyosema, nendeni kwenye vikao vyenu vya maendeleo ya kata, piganianeni hizo hela zipatikane, azeni kumaliza vivuko viwili, ili hicho kingine kitajiendesha, kwa sababu hatuwezi kusubiri mpaka zipatikane fedha zote. Hapana, hela hizi huwa hazikai. Ndugu mwenyekiti, kuhusu swala la mtendaji kwa hawa ndugu zetu wanaosimamia hili zoezi la BVR, unajua hivi vitu safari hii vimebadilika, kama mtavikumbuka ndugu zangu. Hichi kama ni kikao cha ndani nyote viongozi, inawezekana wakati mwingine tukumbushane. Kipindi kile mkuu wa wilaya madc ndio walikuwa wanasimamia haya mazoezi. Kwa hiyo sisi kidogo tukatupata wepesi pale wa kwenda info, lakini sasa hivi tume huru ndio wanasimamia. Kwa hiyo wao wamewapa kipaumbele watendaji wa kata na wenye viti hao wa mitaa, pamoja na sisi tupo. Kwa hiyo mimi maana yake sasa nitoke hapa niende kwa afisa mtendaji kata nikakae nayo ili tuzungumze, tujue atatusaidiaje hapo kwa huyo mama maendeleo. Hilo nalo nimelipokea. Lakini ndugu mwenyekiti, kuna swala la urasimishaji. Ili swala nalo niseme nimelipokea. Takwenda kukaa na afisa mtendaji, lakini swala hili diwani ndio liko chini yake, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo. Yeye ndio anatakiwa alipigie pigie debe, alisukume huko, na yeye muda unakwenda. Hili sasa halitukalii vibaya wote na yeye, kwa sababu watu wakija tukija kuomba kula watasema mbona sisi tulitoa hela, urasimishaji mpaka leo tumejua umefikia wapi. Ila nitamkumbusha kumbusha bwana, ni swala linakaa vibaya. Kwa hiyo hili nalo vile vile nimelipokea. Kuhusu zoezi la uandikishaji, ndugu zangu, hili swala tumehamasishwa sisi jana tukaa kwenye kikao wilaya, limekuja na sura yake tofauti. Wapo makatibu ambao wameingiziwa mfumo kwenye simu zao kwa ajili ya kusajili wanachama. Kuanzia jana, maelekezo yaliyotoka, huwezi kumsajili mtu apate kadi kabla hajakuwa na kadi ya mpiga kura. Swala lako la kwanza, msajili, unatakiwa umuulize yule mtu, unacho kitambulisho cha mpiga kura? Yeye atakujibu anacho, si anataka kadi, mwambie niletee nione. Ili akikupa ndio unatakiwa umsajili. Kama hana, muelekeze aende akajisajili apate kadi ya mpiga kura, alafu ndio wewe uje umsajili kwa ajili ya kupata kadi ya chama. Kuanzia jana wenyewe wamefanya marekebisho. Baadhi ya makatibu wa matawi niliwapigia simu nimewaambia, lakini kupitia kikao hichi, kwa sababu na imani wajumbe wa serikali za mitaa mpo hapa wenye viti, na nyinyi ni wajumbe wa kamati ya siasa kwenye matawi mnakotoka, pazeni sauti hii ili wenzetu huko naye wasikie. Sio tu mtu ana simu kawekewa mfumo anasajili, baadaye akiulizwa akasema mimi sikuambiwa, mimi ndio nimesema. Na nyinyi ni wajumbe wa kamati za siasa, nendeni mkawaambie wenzetu tusaidiane. Lengo kuu tunahitaji watu wote tujiandikishe, tuwe na vitambulisho vya kupiga kura. Tumeelewana ndugu zangu? Zoezi hili kidogo lina changamoto zake. Katibu, zipo fomu zile nimempa ambazo awamu ya kwanza mlipewa za kuhakiki wale watu mliowashawishi, unajaza kwenye ile fomu, halafu zitarudi kwa huyu bwana, huyu bwana atanipa mimi. Sasa yeye atapanga utaratibu kama kuzitoa kwenye ujumbe wa mashina, au mjumbe atamwambia hapana bwana katibu, sisi tukienda kushawishi tutakimbilia kwako kukwambia mimi nimeshawishi watu 20, mimi nimeshawishi watu 30, ili uijaze kwa pamoja tuipeleke. Hiyo mtakubaliana wenyewe, siwezi wafundisheni. Niwaombe sana, siku zilizobaki ni chache, zimebaki siku 4. Twendeni tukapambane ili zoezi hili liende kama wenzetu walivyotuagiza. Kwa kupitia kikao hichi, shughuli zote tumezisimamisha. Yaani shughuli zote zimesimamishwa. Sasa tu hakuna operation bendera, sijui kina mama vigodoro, sijui kitu gani, yani mpaka tumalize zoezi hili la kuandikisha daftari, kuboresha daftari la wapiga kura. Shughuli zetu zitazofuata zitaendelea. Tusitafute ubaya na wenzetu.
Twendeni tukitoka na hapa tukahamasishe watu wakajiandikishe, na haya ndio maelekezo ya chama. Na mimi nimesimama hapa katibu kata natoa maelekezo ya chama.
Kwa heshima kabisa kwa ndugu yangu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemwahidi kwamba feni hii iliyoweza kutolewa kama zawadi, basi mimi nitaifunga kwa gharama zangu mwenyewe. Fundi atakuja atafunga feni hiyo. Lakini pia ndugu yangu huyu ni pacha wangu, lakini ni swaiba wangu katika mipaka. Nimeona feni pia haitoshi, tupige hata rangi ofisi, au mnasemaje? Kwa heshima ya ndugu yangu hapa, naomba basi mimi nitapiga rangi. Kama kunahitajika kupiga plasta, tapiga plasta. Kwa Mustafa oye! Mustafa safi! Mtimbwa bomba si bomba, analipa alipi, anafaa fai. Asante, nashukuru.
Na mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Bombani, kwa lengo la kuunga mkono chama chetu, basi kwa sababu Mlali bilionea amesema atapiga plasta na rangi na gypsum juu, au nimekusingizia? Basi na mimi kwa sababu nimesikia hali ya floor sio nzuri, niombe fundi wako, fundi ambaye atakuja kesho kwa ajili ya kukagua, afanye na tathmini ya chini pale. Baada ya hapo, na mimi kama mwenyekiti wa mtaa Bombani nitasapoti floor ya chini.
Safi. Nashukuru sana ndugu zetu wa kwa Mustafa, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya na ni mfano wa kuigwa kwa sisi wote wenye viti ambao tuko hapa tumeliona hili tukio. Kwa kuwa kuna changamoto ya viti, alisema kiongozi wangu viti ni vichache. Mimi kwa uchache wangu nitaongeza viti.
Viti wenzangu ambao wameshatangulia kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya katika kukijenga Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu wamesha complete, tunasema wameshamaliza decoration zote za ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nafikiri nitamalizia kuwaongezea mafaili katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi.